Baada ya Dulla Makabila kuamka asubuhi na kukutana na njiwa kwenye dirisha, safari hii Dulla Makabila amekuja na ujumbe huu ambao ameweza kuelekeza moja kwa moja kwa hasimu wake ambaye ni Haji Manara. Dulla Makabila aliweza kuchapisha hivi kama "Mwambieni mzungu njiwa tunaye na tunatamba naye." Hii imekuja baada ya vuguvugu lililopo kati ya Haji Manara na Dulla Makabila ambalo vuguvugu hili linatokana na mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Zailisa, ambapo mara ya kwanza Zailisa alikuwa ni mke wa Dulla Makabila, baadaye wakaja wakaachana, huku Dulla Makabila akaomba msamaha kwamba amsamehe Zailisa kwa kumlazimisha kuoa. Baadaye mwanadada huyo Zailisa tukaja kukuta ameibukia kwa Haji Manara hadi kufikia hatua ya kuvalishana pete ya uchumba, hivyo Haji Manara kuweka wazi kwamba muda si mrefu atafunga naye ndoa na hiyo ndoa itakuwa ni ndoa kubwa sana ambayo watu wengi hawataamini, wataona tu picha zikiwa zinapostiwa. Hivyo baada ya maneno hayo yote na kurushiana vijembe vya kutosha baina hao wawili, ndipo ambapo asubuhi Dulla Makabila alimuona njiwa akiwa dirishani, na baadaye Dulla Makabila akaonekana amemshika huyo njiwa na kumwambia kwamba "Mwambieni mzungu, mwambieni mzungu njiwa tunaye na tunatamba naye."